Guys, ninakukaribisha tena katika session yetu ya siku ya leo, na siku ya leo tulikuwa tunachambua ufunguo wa C sharp. Kumbuka nilikwambia kwamba namna ya kuweza kuidentify au kugundua funguo zilipo, position ya funguo katika kinanda chako, wewe jipe style ya kugundua. Kwa mfano mimi niliamua kusema kwamba katika batani hizi mbili, hizi pair za batani mbili zitanisaidia kuweza kuidentify funguo zangu. Nikasema nitaipata C kwa kuchukua noti ya nyuma ya hii batani nyeusi. Sasa hii batani nyeusi kimziki inaitwa C sharp. Hii ndio noti yako ya kuanzia kwa maana ya tonic note ya ufunguo wa C sharp. Tunasema sharp kwa sababu ni nasemaje? Ukitoka kwenye C unapokuwa unapanda kule maana yake umeongeza. Kwa hiyo kwa sababu inaongezeka inaitwa sharp. Lakini ukiwa unatoka kulia kwenda kushoto hii inaitwa flat. Kwa mfano ukiwa unatoka C kwenda hapa kwenye D, hii itaitwa C sharp kwa sababu unapotoka kwenye kinanda, unapotoka kushoto kwenda kulia zinaitwa flat, unapotoka kulia kwenda I mean, unapotoka kulia kwenda kushoto zinaitwa flat, unapotoka kushoto kwenda kulia zinaitwa sharp. Na alama ya sharp ni leli na alama ya flat alama ya B iliyokunjwa pale chini. Sasa leo tuko kwenye ufunguo wa C huu hapa. Kwa sababu ufunguo wa C ni ufunguo mkuu, aina ya skeli inayotumika ni ile ile. Unaenda nusu ngazi nzima, ngazi nzima, nusu ngazi, ngazi nzima, ngazi nzima, ngazi nzima, nusu ngazi. Kwa hiyo inakuwa do re mi fa sol la ti do. Again, do re mi fa sol la ti, no, I mean ti do. Formula yake ya kutengeneza hii scale tunasema kutoka kwenye tonic yako unaenda ngazi nzima, kwa maana ya tunasema ni tone, unaenda tone moja, nusu tone, tone moja, tone moja, tone moja, nusu tone. Kwa hiyo inakuwa do re mi fa sol la ti do, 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 do re mi fa sol la ti do. Okay. Sasa hii ni namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne, namba tano, namba sita, namba saba, namba nane. Sasa ufunguo wa C sharp pia una marafiki ambao wanacheza pamoja, ambao wanafanana sana. Rafiki wa kwanza ni C sharp mwenyewe. Rafiki wa pili ni huyu hapa, noti ya nne, kwa maana ya huyu anaitwa F sharp. Alafu rafiki wa tano ni G sharp. Kwa hiyo 1 4 5 1 1 4 5 na 1 1 2 3 4 5 1 1 2 3 4 5 1. Sasa waga tuna tabia ya kuzitumia hizi moja, huyu ni tano, huyu ni nne. Kwa hiyo kuna moja, kuna nne, kuna tano, kuna moja. 1 4 5 1 1 4 5.
Sasa katika ufunguo wa C sharp tunasema kwamba namba moja ni ile noti ya C.
Hawa ndio marafiki wakuu wa ufunguo wa C. Sasa kuna marafiki wadogo. 1 2 3 4 5. Kwa hiyo sasa noti ya kwanza mara nyingi ni major chord, ya pili ni minor, ya tatu minor, ya nne ni major, ya tano ni major, ya sita ni minor, ya saba ni minor, ya nane ni major. Kwa hiyo marafiki wa kwanza, wa nne na watano ni marafiki wa karibu, lakini rafiki wa tatu, wa nne na wa sita pamoja na wa saba, hawa tunasema ni marafiki wadogo.